Hapa katika hoteli ya Le Grande Victoria iliyopo mtaa wa Kennedy katika manispaa ya Musoma mkoani Mara. Ni katika hatua na mfululizo ule ule wa kuelekea katika kilele cha maadhimisho ya miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, lakini leo katika kipindi chetu maalum tupo kivingine kabisa kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo katika muktadha huo. Kukuletea kipindi hiki ni mimi Hamisi Mkotia, na kwamba mtazamaji tuketi pamoja tuweze kujadiliana na kuweza kusikia masala mbalimbali ambayo yatajiri katika kipindi hiki kinachoruka katika hoteli hii ambayo ni mandhari yake ni nzuri kabisa. Grand kwa kweli wametupa hifadhi nzuri, ni sehemu nzuri kabisa kwa ajili ya chakula, malazi, lakini hata mandhari yenyewe, swimming pool, bwawa la kuogelea kama linavyoonekana hapo nyuma yetu mtazamaji, ni katika hoteli mbalimbali na mazingira mazuri yanayopatikana katika mkoa wa Mara, hasa katika manispaa hii ya Musoma. Mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa leo tunaye mkuu wa mkoa wa Mara, huyu si mwingine ni Comrade Ali Salum Hapi. Pamoja nami tutajadili masuala mbalimbali ya maendeleo, hatua mbalimbali ambalo taifa limepiga hasa katika mkoa wake wa Mara. Historia yake mtazamaji anafahamika, alianzia DC pale Kinondoni, lakini baada ya hapo alipanda, alikuwa mkuu wa mkoa Iringa, akaenda Tabora na baadaye mamlaka za juu zikampa kipande hiki cha Mara. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana.
Hebu tuanzie hapo, kutoka kule Iringa, Tabora na sasa uko Mara. Unazungumziaje mazingira ya mikoa ile mingine na sasa uko unahudumia wananchi hapa mkoani Mara?
Asante. Kwanza mazingira ni tofauti. Mazingira ni tofauti. Iringa kwa maana ya nilipotoka mkuu wa wilaya nimekwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa, nikaingia kwenye mazingira ambayo sasa nakutana na wakulima. Kilimo ndio shughuli kuu ya kiuchumi katika mkoa ule. Kwa hiyo nikapata experience mpya namna ya kushughulikia shida za wananchi vijijini. So Kinondoni pale hakuna vijiji, hakuna mashamba ya kulima, watu wote ni wajasiriamali. Kwa hiyo Iringa ilikuwa ni experience ya aina yake, lakini mila na desturi zimekuwa tofauti. Ukienda Iringa pale unakutana na watani zangu wale Wahehe, wana mila na desturi zao, wana hulka zao, ni watu wagumu kidogo, ni watu ambao hawakubali kuwa chini, ni wana pride, ule ufahari wao na historia ya Mkwawa katika Uhehe.
Naam.
Kwa hivyo tumefanya kazi pale sana, ilikuwa tunashughulika na kuboresha maisha ya watu wa vijijini, kilimo, kusimamia maendeleo, utoaji wa huduma. Lakini nimekwenda Tabora, Tabora kidogo iko tofauti. Tabora ni mji wa Waswahili kwa asili. Nimekaa mwezi mmoja pale, lakini haikunipa tabu sana kwa sababu Tabora na Pwani kwa maana Dar es Salaam na viunga vyake hawatofautiani sana, wanashabihiana sana.
Wanashabihiana. Naam.
Lakini pia kwa sababu pia nimekaa Tabora, nimekulia pale kwa kipindi kirefu. Mara ilikuwa ni experience tofauti. Mara ni experience tofauti kwa sababu wakati nateuliwa kuja mkoa wa Mara, kuna ile picha ya mkoa wa Mara ambayo ipo huko Tanzania na kwamba ni mkoa mgumu, ni mkoa wa watu ambao ni majasiri, hawakubali kushindwa, hawataki wanataka matokeo, kitu kitokee hapo hapo, korofi. Kwa hiyo nilivyoteuliwa kuja hapa kidogo nilipata tabu ya kujitafakari hapa Mara kwamba nakwenda Mara.
Hapa Mara.
Sasa unajaribu kuangalia nini matarajio ya mteule wako. Kwa nini rais amenipeleka Mara? Kwa nini mimi? Na Mara ni mkoa unafahamika kwa namna yake na historia yake. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo lilinichukua muda kutafakari, lakini kilichonipa faraja tu ni kwamba unapopewa kazi ngumu, maana yake mamlaka imeamini kwamba unaweza kuifanya.
Naam.
Kwa hivyo hilo ndio jambo lilinipa faraja na nikafikiri nitaweza. Kama nimeweza Iringa, Nimeweza mjini Kinondoni, nimekaa Tabora mwezi mmoja pale, nikajua kwamba kazi ya Mara, maadamu Mheshimiwa Rais amenituma, amepima, ameridhika, ameshawishika kwamba huyu kijana anaweza kunisaidia kwenye mkoa wa Mara.
Naam. Tabora. Naam, jambo jema kabisa. Mheshimiwa RC, baada ya kupata hiyo utangulizi kidogo kutoka katika maeneo hayo ambayo umefanya kazi, na wewe mwenyewe umesema kwamba ulipopata uteuzi kuja Mara kidogo ulipata wakati mgumu, hasa kuangalia nature, asili ya mkoa wenyewe na aina ya watu wake, ujasiri wao, utamaduni zao na nini, wasema leo nakwenda kule Mara. Sasa tubaki kwenye kipande cha Mara kwa sababu wewe ndio mkuu wa eneo hili. Miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi, kuna mambo mengi. Hebu tuzungumzie kipande cha mkoa wa Mara. Mara mna kitu gani cha kujivunia katika kipindi chote hiki?
Mengi tunayo mengi ya kujivunia katika miaka 45 ya kuungana kwa TANU na ASP na kuzaa Chama cha Mapinduzi. Kwanza kumekuwa na mabadiliko makubwa kwenye huduma za afya.
Okay.
Hospitali na vituo vingi vya afya vimeweza kujengwa katika mkoa wetu wa Mara na hivyo kusaidia upatikanaji wa afya bora na huduma bora kwa wananchi. Katika elimu, wakati mkoa huu vyama hivi viwili vinaungana kuzaa Chama cha Mapinduzi, tulikuwa na shule chache sana, lakini sasa kuna shule nyingi za sekondari, mamia ya shule ziko kwenye mkoa wetu, na watoto wanaweza kusoma sasa. Katika kila kata kuna shule, ziko kata chache ambazo hazikuwa na shule za sekondari. Serikali ya awamu ya sita imeleta fedha kwa ajili ya kujenga shule za sekondari kwenye kata ambazo hazina shule za sekondari.
No.
Kwa sasa watoto wanaweza kupata elimu kwenye umbali mfupi zaidi, na juzi tumejenga madarasa 708 mkoa mzima kwa fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezitafuta za IMF. Tumejenga madarasa 708 na madawati. Kwa hiyo kwenye sekta ya elimu tumefanya vizuri. Sekta ya miundombinu, barabara zimekuwa nyingi za lami. Watu wanaweza kutembea, barabara za changarawe zimekuwa nyingi. Lakini ukiangalia pia swala zima la usawa wa kijinsia. Nilikuwa kwenye mkutano mmoja siku moja Serengeti pale wa maadhimisho ilikuwa ni maadhimisho nadhani ya siku ya kitaifa, ilikuwa ya kuzima mwenge nafikiri.
Ndio.
Mama mmoja akaniambia, sasa wanawake tunaweza kwenda shule, jambo ambalo lilikuwa sio rahisi kwenye mkoa wa Mara. Ilikuwa ni maadhimisho ya tarehe 9 Disemba, kwa uhuru, miaka 60 ya uhuru.
9 Desemba. Miaka 60 ya uhuru.
Wakasema ilikuwa nadra zamani mtoto wa kike kumuona kwenye mkoa huu anakwenda shule kupata elimu. Mtoto wa kike alikuwa anatakiwa kuolewa, mtoto wa kike alikuwa anatakiwa kufanya kazi za nyumbani, mtoto wa kike ilikuwa ni hana thamani katika familia. Lakini baada ya mabadiliko makubwa ya sera nzuri za Chama cha Mapinduzi na serikali yake katika miaka yote 45, sasa watoto wa kike wanapelekwa shule, wanasoma, na tunao mabinti na kina mama wengi wanaotoka kwenye mkoa huu kwenye vyombo mbalimbali vya kiserikali. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo na lenyewe wananchi hawa wanaliona kwamba ni hatua kubwa sana ambayo imepigwa. Lakini ukubwa, mkoa huu una historia. Baba wa taifa ametoka hapa.
No.
Kwa hiyo tunapoadhimisha miaka 45 ya Chama cha Mapinduzi na kuileta kwenye mkoa wa Mara, maana yake ni kwamba tunakileta Chama cha Mapinduzi nyumbani kwa muasisi mmoja katika waasisi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni chama chenye historia kubwa. Ni chama ambacho huwezi kukitofautisha na maisha ya Watanzania. Mabadiliko yote tunayoyaona, hali za maisha za watu, hali za miundombinu ya watu, yalikuwa ni mapambano ya kupambana na ujinga, umasikini na maradhi. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunajisikia fahari kwamba jambo hili limeletwa mahala pake, na ndio maana sisi chama na serikali tumefanya kazi pamoja kuhakikisha jambo hili linakuwa jambo zuri, linafana na linapata heshima yake ambayo inastahili ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nakushukuru sana Mheshimiwa RC kwa kuwa umeanza kuzungumzia kipengele cha sekta ya elimu na umezungumza historia ya mkoa wa Mara na kwa kumgusa Mwalimu. Ni hakika kwamba huwezi kuzungumzia Chama cha Mapinduzi bila kumtaja Mwalimu, lakini pia vile vile huwezi kumzungumza Mwalimu bila kuitaja Mara.
Kwa sababu Mara ndo asili ya Mwalimu. Lakini pia vile vile katika mkoa wa Mara ambapo wewe ndo unauongoza, elimu ya msingi ya Mwalimu amepata katika shule ya msingi Mwisenge ambapo ipo hapa mkoani Mara katika manispaa ya Musoma.
Naam. Naam. Manispaa kabisa.
Kuna nini pale kwenye ile shule kuacha alama kwamba vizazi vinavyokuja kujua kwamba Mwalimu Nyerere mwasisi wa taifa ndipo hapa alipotoa tongotongo kabla hajapanda mbele kielimu zaidi?
Kazi kubwa iliyofanyika ni kufanya ile shule iendelee kuwa hai.
Okay.
Na serikali imefanya kazi kubwa ya kuendelea kuiboresha, kuhakikisha ya kwamba shule ile inaendelea kufanya kazi ya kufundisha watoto.